Swaiba, hebu karibu tupige story kidogo siku ya leo, na leo tuzungumze mambo machache sana kuhusiana na series ambayo kwa sasa ina trendi na ni ya moto kwelikweli. Imetoka Disemba 26 tu hapo, inaitwa Squid Game msimu wa pili, Squid Game Season 2 imetoka na tuliopata nafasi ya kuitazama tumeitazama na tunajua yaliyomo yamo. Sasa nikupitishe katika msimu wa kwanza, wakati unaendelea kuenjoy msimu huu wa pili, basi nikukumbushe angalau vifo ambavyo ni vitatu. Siwezi kusema vifo vitatu bora, hapana, ila ni vifo ambavyo kwa maoni ya watu wengi ndivyo vilivyohuzunisha sana katika Squid Game msimu wa kwanza. Kwenye namba 3 tunazungumzia kifo cha mwanadada Jiyeon katika episode ya 6 katika ule mchezo ambao unaitwa Ganbu. Ganbu ni neno la Kikorea ambalo linamaanisha friend kwa Kiingereza, tukileta kwenye Kiswahili chetu maana yake ni rafiki. Mchezo huu ulikuwa unawataka wachezaji wawili wacheze gololi 10. Alipewa gololi 10 kila mtu. Kwa hiyo inakulazimu wewe mchezaji wa kwanza kuchukua gololi zote 10 kutoka kwa mwenzio ambaye unacheza naye. Sasa Jiyeon na Kang Sae-byeok walikuwa wametokea kupatana kidogo kutokana na wote kuelezana historia zao za maisha mpaka kufikia kuingia katika lile jumba la michezo yenyewe ya Squid Game. Sasa katika kucheza Jiyeon ni kama amekata tamaa, kwa hiyo anacheza kirahisi ili kumpa Kang Sae-byeok ambaye alikuwa na mission ya kumkomboa mdogo wake pamoja na mama yake ambao walikuwa wamekwama kule Korea Kaskazini ili waje kuishi maisha mazuri kusini. Huyu dada alijitoa sana kwa moyo na nini, akajitolea zile goli zake akampa Kang Sae-byeok ambaye alishinda mchezo na baadaye huyo dada kutwangwa risasi ya kichwa mpaka kufariki. Hiyo inashika namba 3 katika listi yetu ya leo. Okay, katika nafasi ya pili kipo kifo cha mwanadada Kang Sae-byeok ambaye alitokea kuwa karibu na main character na yule mwigizaji mkuu anaitwa Gi-hun. Yes, anaitwa Gi-hun ambaye alimuokoa katika ule mchezo wa sita. Mchezo wa sita unaitwa Hopscotch ambao players walikuwa wanalazimika kutembea juu ya vioo kugundua hiki ni kioo halisi au hiki ni tempered glass. Na mwishoni pale vioo vinalipuliwa, yule mwanadada inaonekana alikuja akapata jeraha kutokana na kioo kimoja kuingia kwenye tumbo lake. Baada ya hapo bana wakaenda wakapata dina moja safi sana. Wamebaki watatu, wamebaki Sang-woo, wamebaki Kang Sae-byeok na pamoja na main wetu ambaye ni Gi-hun. Lakini baadaye wamerudi kulala, dada kidogo hali yake ikawa ngumu. Ikawa hali yake ni ngumu sana. Sasa kutokana na yale maumivu ambayo anayapata kutokana na kujichoma au kuchomwa na vile vioo baada ya kulipuliwa mwisho wa mchezo wa hopscotch. Sasa wakati Gi-hun anashtuka kwenda kumwangalia mwanadada pale, hali yake ni mbaya, anataka kwenda kutafuta msaada, anarudi anakutana na wamba wale wamefungua mlango ule, alafu linaingizwa jeneza. Anashangaa vipi? Ndio anageuka nyuma anakuta Sang-woo amemchoma yule dada kisu cha shingo. Yani you can imagine mtu ambaye alikuokoa kutokana na kifo katika mchezo uliopita tu, hata siku moja haijaisha, alafu unakuta kuna kijana mwingine hapo amemsaidia, amemforward kumpeleka mbinguni.
불러주세요. 피를 많이 흘렸어요. 아, 빨리요. 예? 저 새벽아, 새벽아, 새벽아. 야, 안 돼. 아, 새벽아. 아, 안 돼, 새벽아. 아.
Baada ya namba 2 sasa tutazame namba 1 ambayo kwangu mimi ni kifo cha yule Mhindi anaitwa Ali. Yes, Ali anaonekana kwamba ameportray character ya kwamba watu wa Asia kidogo ni watu wema fulani hivi, wanaamini watu haraka na nini. Katika mchezo wa Gangbu ule ambao nimetoka kuelezea katika namba 3 hapo, walicheza Ali pamoja na Sangwoo. Lakini baadaye huyu Ali alionekana kuwa mtaalamu kweli kweli kwenye ile game, akambeat Sangwoo. Sangwoo alibaki na gololi moja tu na mwamba alichukua 19. Ilikuwa imebaki ni namna gani sasa Ali anaweza kuwin hiyo gololi moja ili aweze kuwin mchezo wenyewe. Sasa bwana Sangwoo mjanja mjanja wa mjini akamdanganya Ali, akamwambia bwana, hebu nenda kaangalie wenzetu kule wanafanyaje fanyaje ili tukija hapa tukamilishe mchezo wetu mapema. Sasa bwana Ali akaondoka pale lakini alivyoonyesha wasiwasi kwamba bwana huyu kama anataka kunipiga hivi, Sangwoo akamhakikishia akamwambia bwana, mimi sina ujanja ujanja wa aina yoyote. Kwa hiyo hapa tufanyeje? Chukua gololi zako ondoka nazo. Akampa na ile moja, akamwambia chukua na hii weka. Akamtengenezea na kipochi cha uongo na kweli, akamvisha shingoni, akamwambia nenda, alafu kirudi uje tuendelee na mchezo. Sasa kabla hajaondoka, wakati anamwekea zile gololi kwenye begi, wakati Sangwoo anachukua gololi anaweka kwenye begi ili aweze kumfungia Ali aondoke nazo, akaziswitch na mawe ambayo yalikuwa pembeni pale. Wakati amepakia mawe kwenye begi, yule jamaa kidogo milio ya risasi inasikika huko na unajua wanadamu akikaribia kifo kidogo kuna kama kuchanganyikiwa fulani hivi. Wakati Ali yuko distracted na milio ya risasi, Sangwoo anabadilisha kibegi cha gololi, anamwekea mawe, anamvisha shingoni. Jamaa kaenda kazunguka huko. Wakati anaenda kuzunguka, Sangwoo kachukua magololi yake, anaenda kwa yule mlinzi, na mwisho wa siku anakuwa yeye ndiyo aliyeshinda ile game. Ile moment kwa kweli iligusa watu wengi sana. Watazamaji wengi wa Squid Game walitokea sana kumchukia yule jamaa kutokana na kitendo kile ambacho alikifanya pale.
상우 형, 나 보고 왔어요. 형! 상우 형!
Okay, na hizo ndizo top 3. Nitakuangalizia top 3 za msimu huu wa pili katika video ya wiki ijayo. Usiache kusubscribe SpotiLeo, lakini tufuatilie pia kupitia Facebook na Instagram. Asante.